Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu umeniacha. Pokea roho yangu, imekwisha, imekwisha. Hakika mtazamaji wangu, ni asubuhi tulivu kabisa, asubuhi ya Kwaresma, asubuhi ulimwengu ukiwa umezama katika toba nzito ya kuomba msamaha, msamaha kwa dhambi tulizozitenda sisi wanadamu. Tazama, mwana wa Adamu ametundikwa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Dhambi tulizozitenda nyingi sana bila kuzitaja kwa majina, mtazamaji wangu, hebu jifikirie mwenyewe ukitafakari, unapotazama msalaba huu, umetenda dhambi gani? Dhambi ulizozitenda ni mahala hapa pekee, mtazamaji wangu, zaweza kufutwa. Kifutio cha dhambi ni damu ya Yesu inayochuruzika juu ya msalaba, juu ya mlima Kalvari. Kumbe basi, mtazamaji, ni kipindi cha nyimbo za mateso, nyimbo za Kwaresma zikileta tafakuri kubwa kabisa ya mateso. Ni wakati huu wewe na mimi tunatakiwa kufanya toba. Mungu atusamehe dhambi zetu nyingi tulizozitenda. Nyingi kabisa zimekuwa nyekundu kama damu, nyekundu kama bendera. Anasema kwamba yeye ataziosha na kuwa nyeupe kama theluji. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki cha nyimbo maalum za Kwaresma, nyimbo za mateso, nikiwa nashirikiana kwa karibu na mpiga picha Hamisi Mwege. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao.
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia, Bwana uisikie sauti yangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Masikio yako na yaisikie sauti ya dua zangu Bwana. Kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe Bwana. Kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama?
Anateswa kwa ajili yangu mimi mkosaji, ndugu, ni makosa yangu mwanadamu yamuumizayo Yamuumizayo Mwokozi. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo. Na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo. Na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. E Baba, wasamehe hawajui walitendalo. E ndugu, Yesu akawaombea wote wasamehewe tu Mwokozi. E Baba, wasamehe hawajui walitendalo. E ndugu, Yesu akawaombea wote wasamehewe tu Mwokozi. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo. Na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo. Na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Alipoona kiu ya maji walimpa siki. E ndugu, ni makosa yangu mwanadamu yamuumizayo Mwokozi. Alipoona kiu ya maji walimpa siki. E ndugu, ni makosa yangu mwanadamu yamuumizayo Mwokozi. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo. Na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo. Na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu.
Makerubi, nimetenda dhambi. E Yesu, nakuja msalabani kuomba toba. Toba, unisamee mimi mwenye dhambi, nimekutenda dhambi katika siri, nikidhani kwamba huoni, lakini kumbe wewe ni Roho. Nisamee dhambi zangu. Mtazamaji wangu, Yesu Kristo mwana wa Mungu ametundikwa juu ya msalaba kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi, nikiungama dhambi kwake kwamba mimi nimetenda dhambi nyingi sana, mtazamaji wangu, bila kuzitaja kwa majina. Tena nimezitenda kwa siri. Mungu akisema hanioni, kumbe aniona. Hata wewe unaitazama umetenda dhambi, kama neno linavyosema kwamba wote tumetenda dhambi na wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na wote tunahitaji toba, na toba ya msalaba ndio inaweza. Hapa ndipo kifutio cha dhambi, na kifutio cha dhambi ni damu ya Yesu iliyomwagika juu ya msalaba. Hiki ni kipindi cha nyimbo za Kwaresma. Kwaresma inatuhitaji toba. Watanzania tumetenda dhambi nyingi, tunahitaji toba. Tabora, Mwamishagamola, dhambi imejaa hapo Tabora, bila kutaja majina mbalimbali ya dhambi zimejaa. Tunaombwa toba jamani. Singida toba, tunaomba Mungu Toba. Mola, tusamehe dhambi zetu, tumetenda dhambi mbalimbali. E Mola, ioshe nchi ya Tanzania kwa damu yako takatifu, ili nchi ya Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani. Jijini Dodoma, watu Dodoma wamehamia na dhambi zao. Toba jiji la Dodoma, ombeni toba. Toba jiji la Dodoma, mmehamia na dhambi zenu, tubuni dhambi na kuiamini Injili. Msalaba ndio ishara kubwa ya kusamehewa dhambi zetu. Iringa, toba Iringa, toba dhambi, tumetenda dhambi hapo mji wa Iringa na vitongoji vyake na wilaya zake zote, toba. Njombe, toba dhambi, Njombe inaonekana kubwa kabisa bila kuzitaja hata majina yake. Mbeya, toba Rabi, tumetenda dhambi Mbeya, inanuka dhambi, inanuka dhambi. Mnahitaji watu wa Mbeya mtubu dhambi zenu ili nchi ya Tanzania endelee kuwa kisiwa cha amani. Tubuni dhambi, achilieni dhambi. Damu ya Yesu yaweza kufuta takataka zote. Tuwatazame waimbaji hao wafuatao wakileta utukufu wa msalaba, utukufu wa yeye aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia Kila mmoja wa askari alimchoma Bwana Yesu mkuki wa ubavuni. Basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki, kwa uchungu akalia, akasema imekwisha, na akainamisha kichwa kusalimu roho yake. Kwa uchungu akalia, akasema imekwisha, na akainamisha kichwa kusalimu roho yake. Mpaka sasa wapo watu wanaomtesa Bwana kwa matendo yao mengi machafu. Mwokozi Yesu alikufa kuokoa wenye dhambi. Ndugu, sasa dhambi zako Bwana Yesu akuoshe kwa damu yake iliyomwagika. Hapo ndipo utaurithi uzima ule milele. Basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki, kwa uchungu akalia, akasema imekwisha, na akainamisha kichwa kusalimu roho yake. Kwa uchungu akalia, akasema imekwisha, na akainamisha kichwa kusalimu roho yake.
Yesu Kristo mwana wa Mungu alifanyika kafara ya wanadamu wote kwa ajili ya dhambi zetu sisi, kwa ajili ya maisha ya ulimwengu huu. Yeye alifanyika kafara mara moja. Zile kafara wanadamu mnazoenda kuzitoa kwenye mapango, kwenye mibuyu, mnaenda kuchinja kuku mwage damu, mnaenda kuchinja kondoo mwage damu, mnaenda kuchinja wanyama mbalimbali mwage damu, ili eti mambo yenu yaende vizuri. Wengine mnathubutu kwenda kuwatoa watoto wenu kafara, kuwachinja, hata wazazi wenu mnawateketeza. Lo, kafara za kishetani zimekomeshwa na kafara moja ya Yesu Kristo juu ya msalaba, ambaye ninatangaza habari zake katika Kwaresma hii. Huyu mtazamaji wangu ndio kafara aliyefanyika mara moja. Kafara zingine za kishetani hazina nafasi. Ndio maana mashetani hutumia damu, na sisi wa Kristo tunatumia damu, damu ya ushindi wa Mwokozi wa ulimwengu. Ndio huyu ambaye hashindi kamwe, ni Alfa na Omega. Wengine mtafuta utajiri eti mfanikiwe utajiri, mwachinje watoto wenu, mkatoe makafara mbalimbali eti mfanikiwe mpate utajiri. Utajiri huu hapo bwana, utajiri wa msalaba. Muulize Yesu ndio tajiri wa kila kitu. Mimi nimesimama hapa natangaza kama unavyoniona, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alinifanya hivi nitangaze.
Wewe unafikiri nimekuja hapa kutangaza hivi hivi bila Yesu mwana wa Mungu? Yesu Kristo ni tajiri hata katika ajira. Mnaohangaikia kutafuta ajira, nendeni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi alinipa ajira na nimesimama hapa na namkiri na namtangaza. Nacheka katika kipindi cha Kwaresma nikifurahia utukufu wa Mwenyezi Mungu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ndio natangaza habari zake kwa furaha kubwa kabisa katika kipindi cha Kwaresma. Na hivi sasa nawaachilia waimbaji wafuatao wakuletee upako mkubwa kabisa katika Kwaresma. Inaleta nyimbo zenye kuleta furaha moyoni, zenye kuleta utukufu wa msalaba. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ninyi mnaomcha Bwana, msifuni. Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo, mtukuzeni.
Ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, wakosaji wakioga husafishwa kweli. Bwana wangu, Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, umekutana na kufa Baba, umekutana na kufa kwa ajili yangu,
Ajili yangu,
oh Bwana wangu, Bwana wangu,
Bwana
Tia wokovu mwizi kule mtini, nami nisiyemtafuta inanisafisha. Bwana wangu, uzima wangu mimi, wewe umekutana na kufa Baba kwa ajili yangu mimi Baba. Oh, Bwana wangu, Mungu wangu, unanipenda sana Baba, ndio maana ukafa kwa ajili yangu Yesu. Haleluya, haleluya. Oh, yeah. Kwa ajili yangu mimi. Haleluya. Askari aliyemlinda Yesu akiteswa, naye alishuhudia ni mwana wa Mungu. Oh, haleluya. Bwana wangu, hey. Uzima wangu Baba umekutana na kufa kwa ajili yangu. Asante Yesu, maana unatupenda. Haleluya, haleluya. Oh, Bwana wangu, Bwana wangu, unanipenda sana Yesu. Oh. Umekutana na kufa Baba kwa ajili yangu mimi Yesu. Oh, yeah. Asante Yesu, umekufa kwa ajili yangu Baba. Haleluya. Nipe ulimi mpya Yesu wa kukuimbia, Baba yote utamtukuza jina lake pekee. Bwana wangu, uzima wangu, hey, umekutana na kufa Baba kwa ajili yangu. Oh, yeah.
Utukufu wa msalaba ni mahala hapa ndipo ninaposamehewa dhambi zangu. Furaha ya kusamehewa dhambi inaonekana hata katika sura yangu. Ukisamehewa dhambi, nini kinafuata? Ni furaha kuu, ambapo wakati wote nikiondoka katika dunia hii naenda kuishi na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakumbuka siku Yesu anateswa, yule mhalifu aliyeteswa naye akamwambia, unikumbuke e Mungu katika ufalme wako. Nini alimwambia Yesu Kristo? Alimjibu akamwambia kwamba amin, amin, hii leo utakuwa nami paradisini. Nami Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, unikumbuke mimi makerubi siku nitakapoondoka katika ulimwengu huu, niwepo na wewe katika ile nchi mpya paradisini, milele na milele, niishi nikisherekea maisha mazuri ya mbinguni, maisha ya furaha. Mtazamaji wangu, tupo katika kipindi cha Kwaresma tukiomba toba na kujieleza kwa Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu na kuungama dhambi tulizozitenda bila kuzitaja kwa majina yake. Hakika na wewe unanitazama umetenda dhambi bila kujali unaishi maisha ya namna gani. Dhambi, toba, toba inahitajika kwa familia yako, toba inahitajika popote pale ulipo. Nikisema haya nasema kweli kwamba toba wakati wowote jiulize, utakapochukuliwa kwenda mbinguni utakwenda kujibu nini kama hujafanya toba hapa duniani? Kumbe ni wakati huu wa toba, tujisalimishe mikononi mwa Mwenyezi Mungu kipindi hiki cha Kwaresma, tukiomba msamaha wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye atuoshe na damu yake iliyochuruzika juu ya msalaba.
Bwana wangu Yesu aliteseka juu ya msalaba, walimwangika ili mimi nawe tuokoke na dhambi. Bwana wangu Yesu aliteseka juu ya msalaba, walimwangika ili mimi nawe tuokoke na Mate walimpiga mijeledi, taji ya miiba wamvisha, makofi Bwana kapigwa Kalvari. Walimtemea mate, walimpiga mijeledi, taji ya miiba wamvisha, makofi Bwana kapigwa Kalvari. Niuonapo msalaba namuona Yesu akilia, Muumbaji wa ulimwengu kateseka pale Kalvari. Ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu hakika. Ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu hakika. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Pale juu ya msalaba naiona kafara ya Mwokozi, damu ya Yesu mkombozi ikimwagika pale Kalvari. Alikuja kunitafuta mpotevu niokoke, alikuja kunitafuta Bwana, kila alama ya laana ifutike. Alikuja kunitafuta mpotevu niokoke, alikuja kunitafuta Bwana, kila alama ya laana ifutike. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu.
Msalaba nimepata uzima wa milele, ushindaji na ukombozi uko pale juu Kalvari. Ninampigania Yesu nishinde majaribu, nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima. Ninampigania Yesu nishinde majaribu, nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu.
Wewe ni mfalme wa Wayahudi, wewe ni Alfa na Omega. Wewe umeteswa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Wewe kila goti litapigwa ili kupata msamaha wa dhambi. Wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuabudu. Wewe ndiye utakayeifuta dhambi ya ulimwengu huu kwa mateso mbalimbali, kwa magonjwa mbalimbali, kwa shida za wanadamu mbalimbali, kwa furaha, kwa kila aina ya matatizo, kwa kila aina ya furaha, wewe utaweza kutuletea amani kutokana na msalaba huu uliotundikwa mwana wa Adamu. Mtazamaji wangu, ona mwana wa Adamu yuko juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zangu mimi ninayetangaza, kwa ajili ya dhambi zako wewe unayenitazama. Hapo ndipo wewe Mkristo na usiye Mkristo, hapo ndipo dhambi yako ilipofutwa. Kifutio cha dhambi kimefanyika juu ya msalaba, ama kinapatikana juu ya msalaba kwa dhambi, kwa damu takatifu iliyochuruzika ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii ndio dhambi ya ushindi sisi wa Kristo, sisi tunayemwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza habari hizi kwa msisimuko mkubwa kabisa, nikisikia chemchemu ya furaha, nikisikia nguvu ya Roho Mtakatifu ikishuka katika kwa namna ya ajabu kabisa. Mtazamaji wangu, naamini kwamba umebarikiwa na kipindi cha nyimbo za mateso nilizokuletea leo hii. Ulimwengu ukiwa unasafiri kwa takriban siku 40 kutafakari mateso na kifo cha Mwokozi wa ulimwengu. Kwa nini Yesu alitufia juu ya msalaba? Mimi naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana kwa karibu na mpiga picha Hamisi Mwege. Tunakutakia Kwaresma njema na maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka. Naamini tutafufuka pamoja na Kristo siku ile ya ufufuko wa Pasaka. Asante na kwaherini.
Nakulilia Jehova, uko wapi Mesia? Mbona umbali nami Bwana? Ewe mwamba wenye nguvu, usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu.
Dunia imenichosha,